Nini unafanya. Unaweza kuwa uko na Roho Mtakatifu lakini kuna vitu hauvielewi. Sasa huyo roho yako bado haijakusaidia. Sababu unaweza kukuwa uko na roho lakini ufahamu hauna. Ni ukweli ama ni uongo? Si kuna watu wako na Roho Mtakatifu lakini hawana ufahamu. Natamani uwe na ufahamu ya kukutosha. Wewe umepata? Anza kusoma. Sikiliza. Mpatie microphone. Yohana 13. Yohana 13. Shika. Anza.
Kisha akatia maji katika bakuli.
Umeanza hapo kweli? 4. Haya. Anza kwa ile bwana.
Aliondoka chakulani.
Aliondoka chakulani,
akaweka kando mavazi yake.
Akaweka kando mavazi yake.
Akatwaa kitambaa.
We. Rudia tena.
Akatwaa kitambaa.
Akachukua kitambaa.
Akajifunga kiunoni.
Akajifunga kiunoni.
Kisha akatia maji katika bakuli.
Akatia maji ndani ya bakuli.
Akawatawadha wanafunzi miguu.
Akawatawadha wanafunzi miguu. Tuendelee. Tuendelee.
Na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Wakati alikuwa anawatawaza miguu, akachukua ile kitambaa ambayo alikuwa anajifunga, akafuta hiyo maji. Tuendelee.
Hivyo yuaja kwa Simoni Petro.
Hivyo yule Simoni Petro akakuja. Petro.
Huyo akamwambia, Bwana, wanitawaza miguu mimi?
Akamwambia, Bwana,
Wewe
Sikiza, Petro ndiye anauliza Yesu, wewe unataka kunitawaza miguu mimi? Unataka kuniosha miguu? Tuendelee.
Yesu akamjibu.
Yesu akamjibu.
Akamwambia, nifanyalo wewe haujui sasa.
Akamwambia, Lenye ninafanya leo haujui. Ngoja kidogo. Kuna watu wanatukisema kwamba ni ibada ya kuosha miguu. Kuna watu hawajui maana yake. Kuna watu hawajui maana yake. Kuna mtu hajui maana yake. Oh, haleluya. Kuna watu ambao wako kama Petro, wako ndani ya kanisa, wako na roho, hata wanaweza fanya miujiza, lakini bado hawajui maana hiyo. Tuendelee.
Lakini utaifahamu baadaye.
Lakini utaifahamu. Haujui lakini utaifahamu.
Petro akamwambia, wewe utanitawadha miguu kwa kamwe? Yesu akamwambia, Kama nisipokutawadha, huna shirika nami.
Sikiliza. Kama nisipokutawaza hauna shirika nami. Usipotawazwa miguu hauna shirika na Yesu. Kama wewe uko na roho na huwezi kutawazwa miguu, bado hauna shirika na Mungu na hauna shirika na Yesu. Tuendelee.
Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata mikono yangu na kichwa changu pia.
Petro akamwambia, Bwana, Unaona, wakati Yesu alimwambia usipotawazwa miguu wewe hauna ushirika na mimi, Petro akaona, wewe na tena walitawaza na mikono. Akatamani tena mikono yake itakasike. Hii miguu iko na shida. Tuendelee.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu.
Yesu akamwambia, Asante kidogo tu. Si kila mtu leo ameoga. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaoga inua mkono wako juu tujue tu wewe uko na shida. Kila mtu Sunday huwa anaoga asubuhi. Ni ukweli ama si kweli?
Nani alisema?
Ama kama hujaoga asubuhi uliona utachelewa ukaamuka saa 2 asubuhi, lakini ulioga jana, si ndivyo? Wakati umetoka kwa nyumba kuna mtu ametembea mikono? Kuna mtu amekuja akisukuma matako chini akikuja? Halo? Kuna mtu amekuja na kichwa, lakini umekuja ukikanyaga nini chini? Hiyo inamaanisha kuna vitu ambavyo umesharuka ndani ambavyo tayari ni vitu vya unajisi, vitu vingine ni vya laana. Umekanyaga mahali penye watu wameulia wengine. Ibada kama hii leo haistahili ukose. Imagine utaona mtu mwingine anasema Roho wa Mungu hajaniambia. Nani huyu hajakuambia? Roho gani huyo? Roho gani unataka kuambie? Wewe unataka roho gani akuambie? Na tayari Mungu anaongea, anasema ya kwamba wewe tayari umeshaoga, lakini miguu yako iko na shida. Wewe unasema amen. Tuendelee.
Bali yu safi mwili wote.
Mwili wote uko safi.
Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote.
Nyote nyinyi sio safi. Wote sio nini? Tuendelee.
Kwa maana alimjua yeye atakaye msaliti, ndivyo maana alisema, si nyote mlio safi.
Sikiliza, hata kwa kanisa kuna wasaliti. Uliza mwenzako, wewe ni msaliti. Muulize wewe ni msaliti. Kuna watu wanasaliti ndoa zao, kuna watu wanasaliti marafiki zao. Si kila mtu amefanyia mtu uongo hapa. Wewe ni mwenye dhambi, ulidanganyishia mtu, wewe ulienda kwa miguu zako. Sasa wewe na Judas Iscariot ni sawa. Wewe tuseme amen. Mungu anajua katikati hapa kuna watu ambao sio wasafi. Kama umeenda kwa mganga, nini ilikupeleka kwa mganga? Nani alienda kwa mganga? Alienda na nini? Alitembelea mikono. Hata kwa mganga anakaa kwa kichaka, ukienda na mikono utafika kweli. Wale watu ambao wanaenda kuiba, wanaendanga kwa mikono. Nini nawapeleka? Wale watu ambao wanaenda kujiuza washerati ama wako na mpango, wanaendanga kwa miguu ama kwa mikono? Wale watu wenye wanapeleka vitina kwa nyumba za watu, wanaenda na mikono ama miguu? Kwa hivyo wewe kila mahali pako pasafi, lakini miguu yako iko na shida. Tuendelee.
Basi alipokwisha kuwatawadha miguu
Alipoisha kuwatawaza miguu, sasa sikiliza main point.
na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena,
Akakaa. Yesu ameshawaosha miguu, akaamua atakaa, aanze kuambia neno. Tuanze.
akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea?
Je, mmeelewa hili jambo lenye nimewatendea?
Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanenea vyema.
Mimi mnaniita mwalimu. Yesu sasa anawaambia, nyinyi mnaniita mwalimu, tena mnaniita Bwana, lakini mimi ninawanenea yaliyo mazuri. Sikiliza, Yesu akakaa chini baada ya kuosha miguu, akawaambia, mnaniita mwalimu, lakini tena mnaniita Bwana, na mimi ninawatendea yaliyo mazuri. Najua shida iko kwenu. Tuanze, endelea.
Maana ndivyo nilivyo.
Hivyo ndivyo nilivyo, mtu mzuri kwenu.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo watawatawadha miguu ninyi kwa ninyi.
Rudia hapo.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kuwatawadha miguu ninyi kwa ninyi.
Sikia. Yako inasemaje Kabuchi? Ama uko hapo Kabuchi yako Ezekiel? Kama uko hapo basi soma hapo. Tuendelee. Usipoenda na sisi hautajua. Tuendelee. Anauliza ulikuwa umefika wapi?
14.
Alikuwa afika 14. Tuendelee. Na wewe ulikuwa umefika wapi Banoshi? 14. As. Huyu alikuwa mbele. Asiwe soma hapo 14.
14 inasema kwamba basi, anasema basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu.
Kuna mtu asikii.
Nasema basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawaza miguu, imewapasa vivyo kuwatawaza miguu ninyi kwa ninyi.
Yaani ikiwa mimi Yesu nimewatawaza miguu, inawapasa nyinyi mjitawaze miguu ninyi kwa. Kwa hivyo ni nani ambaye anaongea, Yesu ama mzee wa mtaa? Mimi nauliza, Yesu ndiye anayeongea ama ni mzee wa mtaa? Anasema ikiwa mimi nimewatawaza miguu, inawapasa ninyi kwa ninyi kujitawaza miguu. Wote tuseme haleluya.
Haleluya.
Yaani Yesu anataka mimi na wewe tujitawaze nini? Ulikuwa unajua wako hivyo? Kama ulikuwa unajua wako hivyo, si useme amen. Na ulikuwa unajua kama hujaitawaziwa miguu, pengine walikuwa kanisa lingine, inua mkono wako juu. Inua tu mkono wako juu. Haujai takaswa miguu, inua mikono yako juu. Si tuko wengi. Si tuko wengi, lakini tunajifanya tumetawazwa. Na unajua mtu anakuambia ati roho hajaninenea. Roho hajafanya nini? Wewe kwenda huko na roho yako hiyo. Nani alikwambia ni roho? Sasa anasema hapo saa hii. Na ni Yesu ndiye anaongea.
Yesu ndiye anaongea, inawapasa ninyi kwa ninyi mjitawaze nini? Alafu inamalizia aje? Junior inasema aje?
Kwa kuwa nimewapa kielelezo,
Kwa kuwa nimewapa, yani Yesu ametuonyesha njia ya kufanya. Ehe.
ili kama mimi nilivyowatendea.
Jinsi mimi niliwatendea nyinyi, nikawatawaza miguu, hata nyinyi mtende hivyo nyinyi.
Nanyi